Karibuni Tanzania Tech. Leo tunaenda kuangalia njia mpya kabisa ya kuweza kuuza bidhaa kupitia app ya WhatsApp. Njia hii ni nzuri sana guys kwa wale watu ambao wanafanya biashara mbalimbali, na njia hii itaweza kusaidia wewe kuuza bidhaa zako kwa njia ya kisasa na ya kipekee kabisa. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie njia hii. Kwa kwanza basi unatakiwa uingie kwenye soko la Play Store, kisha unatakiwa kudownload application inaitwa QuickSell. Mimi kwa sababu tayari nimesha download, so nitaifungua application hii moja kwa moja. Application hii inapatikana Play Store guys, unaweza kuidownload moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android, na moja kwa moja utaweza kuanza kuuza bidhaa zako kwa namna nzuri kabisa na ya kipekee. Basi baada ya kufungua hii application, utaletwa kwenye ukurasa huu ambapo utatakiwa uswipe. Utatakiwa kuswipe kama hivi, kusoma instruction jinsi ya kuitumia. Baada ya hapo utabofya I'm ready. Baada ya hapo unachotakiwa kufanya ni kutengeneza account kwa kutumia mitandao yako ya kijamii, either Facebook au Google. Unachotakiwa kufanya ni kuchagua ile account ambayo wewe utakuwa uko comfortable kuweza kuitumia kutengeneza account. Unachotakiwa kufanya ni kubofya account ile ambayo unataka kutengeneza nayo account. So baada ya kutengeneza account, application hii itatengeneza account yako moja kwa moja na utakuwa una uwezo wa kuanza kutengeneza product. Basi cha kwanza kabisa ambacho utaletewa kwenye application hii, utaambiwa uingize jina la either ni duka lako au either ni brand au ni kitu chochote kile ambacho kina represent bidhaa zako. Kwa hiyo kama utakuwa labda una duka, jina lake utaweza kuandika hapa. Kwa mfano labda mimi kwa demonstration nitaandika Tanzania Tech. Kisha utatakiwa kuchagua aina ya pesa unazotumia, either kama uko Tanzania, uko Kenya au uko Uganda. Unaweza kuchagua aina ya pesa unayotumia, lakini kwa sababu mimi niko Tanzania nitachagua Tanzania ambayo itakuwa ni T shillings. Baada ya hapo utaweka namba yako ya simu. Ni muhimu sana guys kuweka namba yako ya simu ambayo itakuwa iko active, kwa sababu point nzima ni kuuza bidhaa kupitia WhatsApp, na kama tunavyojua WhatsApp inatumia namba ya simu kama njia ya mawasiliano. So hakikisha unaandika namba yako ya simu ambayo ni ya biashara, ambayo utataka wateja waweze kupata kupitia hiyo namba. So mimi nitaandika namba yangu ya simu. Baada ya kuandika namba yangu ya simu, utabofya kidude cha save kilichoko juu upande wa kulia. Juu kabisa upande wa kulia. Baada ya hapo utatakiwa kuchagua aina ya biashara unayofanya. Either wewe ni manufacturer au wholesaler au mtu yeyote yule ambaye utakuwa kwenye list hapo, utachagua ni aina gani ya biashara, wewe ni mfanyabiashara wa namna gani. So utachagua. Kwa mfano kama mimi nitasema mimi ni manufacturer, so nitabofya continue. Baada ya hapo utaletewa ukurasa huu ambao utakusaidia wewe kutengeneza catalog. Catalog huu ni kama mfumo wa price list au ni mfumo ambao unaweza kusaidia wewe kuweka bidhaa zako kwenye karatasi moja ambapo utaweza kuona price zake pamoja na muonekano wake. So moja kwa moja nitabofya hapa ili kuweza kutengeneza price, kutengeneza catalog yangu. So nitakachotakiwa kufanya ni ku open gallery na kuchagua aina ya picha ambazo nataka ziwepo kwenye catalog yangu. So mimi nita open gallery moja kwa moja, utaipa permission application hii, kisha nitachagua aina ya bidhaa ambazo ninataka niziweke kwenye catalog yangu, kisha nitabofya hapa. Baada ya hapo nitachagua aina ya muundo ambao nataka catalog yangu iwe nayo. So kuna aina mbili za muundo, so nitachagua aina hii hapa, kisha nitasema create new 3 product. Ya kwako inaweza ikasema 4 au 5 kulingana na aina ya picha ambazo umechagua au idadi ya picha ambazo umechagua. So moja kwa moja utaletwa kwenye ukurasa huu ambapo sasa hapa utatakiwa kuyapa majina bidhaa zako pamoja na kutengeneza jina la catalog yako. Ni muhimu sana guys kuhakikisha unaandika kila kitu kuhusiana na product zako ili pale mtu anapokuja kuziangalia aweze kupata information kamili tayari kuweza kununua bidhaa yako kupitia program ya WhatsApp. So utakachotakiwa kufanya ni kuandika jina la catalog yako. Kwa mfano mimi nitaandika T-Tech catalog. Baada ya kuselect zile picha na kuandika jina la catalog, so nitaanza kuedit product zangu moja kwa moja. Hapa nitaandika labda USB flash, kisha price yake labda nitaandika 25,000.
Maneno hapa utaandika labda bidhaa yako inahusiana na nini. Baada ya hapo unataka kuongeza picha au unataka kufanya kubadilisha picha na vitu vingine kama hivyo, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia kitufe cha jumlisha kilichoko hapa pembeni. Basi baada ya kuhakikisha kwamba maneno haya yako sawa, utamaliza kwa kubonyeza tiki. Baada ya hapo utakuwa umesha save product yako ya kwanza, so utarudi, uta go back, uta edit tena product nyingine. So unaweza ukaandika pia headline au kichwa cha habari cha product zako. Unaweza labda ukaandika kitu chochote kile ambacho kitaashiria, kitamuonyesha mteja kwamba yuko kwenye soko ambalo ni sahihi. Unaweza ukaandika labda Tanzania Tech Product au chochote kile ambacho unataka kiweze kuonekana pale mteja anapofungua catalog yako. Basi baada ya hapo uta click tiki na tayari catalog yako itaweza kutengenezwa, na moja kwa moja utakuwa uko tayari kushare hii catalog kwenye mitandao yako ya kijamii, hasa hasa WhatsApp, ili kuweza kuanza kuuza product zako kwa namna ya kipekee kabisa. Basi baada ya hapo uta click share. Kama una groups, kama una nini, kama una kitu chochote kile ambacho unataka kushare napo, unaweza ukashare hii link na mtu atakapofungua atapelekwa moja kwa moja kwenye hii catalog. So mi moja kwa moja nita share hii link kwenye group la WhatsApp. So moja kwa moja nitashare hii link. So kama unavyoona guys, hapa nikishare hii link utaona kabisa kila kitu kimeonekana. Utaona Tanzania Tech Catalog, utaona product yenyewe ambayo ninauza. So mteja atakapo click hii link atapelekwa moja kwa moja kwenye hiyo product, na utaona product zako zimetokea kwenye njia ambayo ni ya kisasa kabisa, na utaweza kuuza hizi product kwa njia ya kipekee kabisa. Basi baada ya hapo utaweza kuchagua ile product ambayo utakuwa uko interested nayo, na utaweza kuiweka moja kwa moja kwenye cart ili tayari kuinunua moja kwa moja kupitia programu yako ya WhatsApp. So utachotakiwa kufanya ni kubofya kwenye sehemu ya add to the list, na hii product itawekwa moja kwa moja kwenye cart. Uta click hapa, kisha utachagua maneno ya kumwandikia mwenye product. Unaweza ukachagua maneno ambayo tayari yameshakuwa defined hapa juu. Unaweza kuandika I'm interested, and then utachotakiwa kufanya ni kubofya send, na moja kwa moja huyu mtu atapata hii message moja kwa moja kwenye programu yake ya WhatsApp. So njia hii guys ni nzuri sana sana sana, na inaweza kusimplify mambo na kumsaidia mtu aweze kupata wateja wengi zaidi kupitia kwenye programu yake ya WhatsApp. Njia hii ni nzuri sana guys na ni rahisi. Unaweza kudownload application hii, link iko hapo chini kwenye description, na unaweza ukaanza kuuza product zako moja kwa moja kupitia programu yako ya WhatsApp. Guys, hiyo ndo njia nzuri ya kuweza kuuza bidhaa zako kupitia kwenye app ya WhatsApp. Unaweza kudownload hii program, link iko hapo chini kwenye description, na kuanza kuuza bidhaa zako moja kwa moja kupitia kwenye programu yako ya WhatsApp. Kama unavyoona guys, hapa kwenye sehemu ya notification utaweza kuletewa link ya kuonyesha kwamba kuna mtu ameshafungua product na kuna baadhi ya product tayari imeshampata mteja. So utapata notification kama ulivyosikia guys, tayari kuna notification imeingia hapa ikionyesha kuna inquiry mbili ambazo ziko tayari kwa mteja kuweza kununua. So utaona hapa moja kwa moja na kila kitu utaletewa kwenye program hii ya QuickSell. Basi that's it guys, hiyo ndo njia nzuri na rahisi ya kuuza bidhaa kupitia program ya WhatsApp. Kama una swali au kuna mahali umekwama, unaweza kuuliza kupitia sehemu ya comment hapo chini. Kama una maswali na kitu chochote kile, unaweza kutuandikia hapo chini na kwa hili nitakujibu swali lako kwa wakati. That's it guys. Endelea kutembelea Tanzania Tech, subscribe. Pia kama unataka kupata habari za teknolojia, hakikisha unatembelea tanzaniatech.com kupata habari zote za teknolojia kutoka nje na ndani ya Tanzania. That's it guys. Basi mpaka siku wiki nyingine tena, endelea kutembelea Tanzania Tech. Bye.